Adui wa hatima ya maisha yako, somo ambalo limebeba ujumbe unaosema adui wa hatima ya maisha yako. Ifahamike kwanza, kwenye hii dunia kila kiumbe, hata kipepeo, hata mchwa, kila kiumbe, kila mdudu unayemuona yupo kwa kusudi fulani na ameumbwa kwa kazi fulani. Na wanadamu wote ambao wapo hapa kwenye hii dunia na wenyewe wapo kwa kusudi fulani. Kila mmoja, kila unayemuona kwenye hii dunia ana sababu za yeye kuwepo. Kila unayemuona kwenye hii dunia ana kusudi la yeye kuwepo, na kila unayemuona kusudi lake halifanani na la mwingine. Kama vile unavyoona vidole vya mikono, kila mtu ana hatima yake, kila mtu ana hatima yake. Hata upitie wapi, ufanye nini, kila mtu ambaye yupo kwenye hii dunia ana hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yake, na ile hatima huwa inadhihirishwa na kipaji. Sema hatima na kipaji, kwa sababu kuna hatima ambayo ni kusudi la Mungu na kuna kipaji ambacho Mungu amempa kila mtu.
Na kipaji.
Kwa mfano kipaji, kuna watu wamepewa vipaji vya uchezaji mpira. Yaani anacheza mpira analipwa mamilioni ya hela, yeye amepewa kipaji chake kiko miguuni. Akichukua mpira akacheza, unasema yes, kweli huyu anacheza vizuri. Hata wakicheza 12 anaonekana yeye zaidi kuliko wengine. Hello? Kuna kipaji cha uimbaji, mtu anazaliwa nacho. Kwa mfano, nani, njoo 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 binti yangu. Wakati anaingia HemaYaKinabii, sio rahisi mtu mwingine kujua kwamba alikuwa na kipaji cha uimbaji. Sio rahisi mshirika kujua mwenzie ana kipaji. Lakini kwa sababu mimi nilijua kuna kitu ndani yake, yaani maana yake kuna kipaji. Kile kipaji kinampeleka kwenye hatima ya maisha yake. Kipaji sio hatima. Kipaji kinakupeleka, kipaji kinalipia gharama ya kwenda kwenye hatima yako. Kipaji kinakuwezesha kwenda kwenye hatima yako. Hatima ni kusudi ambalo Mungu analiweka ndani yako. Kwa mfano, ameweka utumishi ndani yake. Ule utumishi ili aweze kuukamilisha, ili aweze kumtumikia Mungu, inalazimika yeye awe na kitu ambacho Mungu amempa cha kuweza kukamilisha ule utumishi wake ulio ndani. Ninasikia sasa kile kipaji kikiinuka, nashangaa, huwa hatumii nguvu kubwa kufanya jambo fulani kwenda kwenye hatima yake. Hello. Ndio maana leo nakufundisha adui wa hatima, ili cha kwanza ujue kabisa hatima yako uifahamu ni ipi, ili uweze kuifuata, ili uweze kuitumikia. Kwa sababu ukishindwa kujua hatima maisha yako, utafuata hatima ya maisha ya wengine. Ukishindwa kujua hatima maisha yako, utaishi maisha ya kuigiza. Hello? Hello? Si tunaenda pale. Yaani yeye akisema ni kuimba tu, maana yake yani anaimba moja kwa moja. Kaiga fulani kaimba, unataka kuimba. Fulani kama mchungaji unataka kuwa mchungaji. Fulani kama mwinjilisti unataka kuwa mwinjilisti. Fulani kama mwalimu unataka kuwa mwalimu. Fuata hatima yako. Lakini ujue unapofuata hatima maisha yako lazima una maadui. Hilo ndio somo langu. Yohana 15:16 anasema, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua, muende mkanizalie matunda. Japo kuna watu wamechaguliwa na hawajui kama wamechaguliwa. Japo kuna watu wamechaguliwa na hawajui kazi walioitiwa ni kwenda kuzaa matunda. 10 Mstari wa pili Luka ikasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Watendakazi wamekaa zao, hawana habari. Sasa kipaji kama hiki cha uimbaji, laiti asingemwimbia Mungu, lazima ungemkuta mtaani akiimba. Hatima ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Hilo kusudi linashambuliwa sana. Watu wana mipango mingi, wanapanga mambo mengi, wanafanya kile, wanafanya kile, yote ni kwa sababu ya kukamilisha hatima zao. Kitabu cha Methali sura ya 16 mstari wa kwanza, hebu nisomee.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Imeandikwa,
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
anasema maandalio ya moyo ni wanadamu,
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Biblia nyingine inasema mipango ya moyoni ni ya wanadamu. Laiti kama mtu asingekuwa na hatima, asingekuwa na mipango. Mipango inafanyika kwa mtu ambaye ana jambo anataka kulifanya. Mipango inafanyika kwa mtu ambaye ana jambo lake, anafanya mipango namna gani alikamilishe. Hatima iliyo ndani yako huwa inakamilishwa na mipango unayoipanga. Hasa ile hatima ikiwa ya Mungu, Mungu anakamilisha. Ndio maana anasema kwamba mipango ya moyoni ni ya wanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Tunamaanisha nini? Maana yake kile kitu unachokipanga ili kukamilisha hatima maisha yako, kama ni cha kimungu, Mungu anakamilisha. Unapanga namna gani umtumikie Mungu. Mungu akiona kwamba huyu anataka atimize kusudi langu, ule mpango wako anaukamilisha. Ukipanga ndani ya moyo wako, hivi nifanyefanyeje biashara ili kwamba nimtumikie Mungu kwa biashara yangu, Mungu anaangalia namna gani ya kukamilisha kwenye biashara hiyo. Ukiwa unaweza namna gani nifanye kazi ili nimtumikie Mungu, Mungu anaangalia namna gani upate kazi ili umtumikie Mungu. Kama ni kazini kwako unawaza hivi nifanyefanyeje niongeze kipato ili nimtumikie Mungu kwa uhuru, Mungu anakuongezea kipato ili umtumikie yeye, kwa sababu lipo kusudi ameliweka ndani yako la kumtumikia. Hatima ya mwanadamu ni kusudi aliloliweka Mungu ndani yake. Kusudi. Leo nipo hivi nilivyo kwa sababu ya Mungu ametaka niwe. Sijawa hivi kwamba mwanadamu alinifanya. Sijawa hivi nilivyo. Mimi sio nabii kwa kuwa niliambiwa na mama yangu. Sikuwa nabii kwa kuambiwa na baba yangu. Sikuwa nabii kwa kuambiwa na kaka yangu. Sikuwa nabii kwa kuambiwa na askofu au mchungaji. Nilikuwa nabii na nimekuwa nabii kwa sababu ni kusudi la Mungu niwe nabii ili niwatolee watu unabii katika jina la Yesu. Sawa. Kwa kila mtu ambaye yuko kwenye hii dunia ana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Sasa kama unaandika hatima maana yake ni nini? Hatima maana yake ni nini? Andika. Hatima ni kusudi la Mungu lililo ndani ya mtu. Hatima ni kusudi la Mungu lililowekwa ndani ya mtu. Namba mbili, lugha nyingine watu wanasema hatima ni maono ya Mungu yaliyowekwa ndani ya mtu. Hatima ni maono yaliyowekwa ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana utakuta sehemu nyingi sana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima, uzima wa kile unachokitaka, uzima wa huduma yako, uzima wa ndoa yako, uzima wa maisha yako. Kwa ndani ya moyo wa mtu lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka. Ndani ya moyo wa mtu yapo maono ambayo Mungu ameyaweka.
Hayo maono, hilo kusudi ndilo linaitwa hatima. Mwambie mwenzako sawa. Mwambie sawa.
Sawa.